Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe unawezaje kuepuka dhambi ya siri. Unawezaje uepuke dhambi ya siri? Dhambi ya siri imekuwa ikiwahangaisha watu wengi duniani, na tusipoweza kuziacha zile dhambi tunazohisi kama tunamficha Mungu au watu watuoni, basi ndipo tutaweza kujikuta hatupati matokeo. Lakini tukiziacha, ina maana Mungu atatuweza kutusaidia. Maandiko anasema kwamba Mungu yeye ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Kuna vitu tunaweza kwenye maisha yetu tufanye tuhisi kama tunaficha wanadamu, lakini kumbe Mungu huwa hafichwi hata kidogo. Sasa nataka nikufundishe uwezeje kukwepa dhambi ya siri. Cha kwanza, zungumza na mtu ambaye unamwamini, labda kama ni mchungaji au mtoa ushauri ambaye ana suluhisho la kimungu. Huyo ataweza kukusaidia uweze kuokolewa, kuungama dhambi yako, lakini pia kujitenga na maovu. Kitu cha pili, ilete kwenye nuru ile dhambi na uwe tayari kufurahi kuwekwa huru. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unafanya kitu cha siri, ina maana kihalisia unakuwa ni mtu ambaye hutamani watu wakujue, watu wakifahamu kile kitu na unataka ukiweke siri. Unachotakiwa kukiweka huru au kwenye nuru si mpaka ukitangaze mbele za watu, ila unapokitamka mbele ya Mungu na kuwa tayari kukiacha, hicho ni kitu cha msingi. Lakini tatu, ungama kwa mtu ambaye atakujibisha, atakuwajibisha kwa imani. Huyo anaweza kuwa mwenzi wako, mchungaji, mwamini aliyekomaa. Hatuungami kusamehewa bali kupata uhuru. Hatuungami kusamehewa bali kupata uhuru, utakaso na uponyaji, Yohana 5:16. Kwa hiyo haya mambo matatu yazingatie unapokuwa unahitaji kuacha dhambi asili ambayo imekuwa ikikutafuna. Kumbuka hayo yote utayafanya kama unahitaji kuwa huru. Ina maana katika Kristo ndipo utaweza kupata uhuru, kutembea katika nuru na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo jitahidi. Linapokuja swala la kuhitaji kutoka mazingira ya gizani na kuingia kwenye nuru, ni kitu ambacho ukipe kipaumbele ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Naitwa Apostle Johaness, ningependa tuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu zaidi ya 40 sasa vipo sokoni, juu ya imani, juu ya dini, juu ya ndoto, juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia ushauri juu ya hayo yote utapata kirahisi. Naitwa Apostle. Watu wengi waliotutafuta maisha yao yamebadilika kwa jina la Yesu, na wewe ni zamu yako ili uwe mtu mkuu, nyota na atakayefanikiwa kirahisi hapa duniani. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.